Karibu ndani ya Mpenja TV tuyazungumze mengi ya kimichezo. Jina langu ni Jenny Kishai na aliye nyuma ya kamera ni Luge da Pablo. Mpenja TV tunadhaminiwa na Kefe Security. Hawa ni mabingwa ulinzi bora na yenye uhakika zaidi. New Tech Furnitures, wauzaji wa furniture kutoka Uturuki za majumbani na maofisini, wanapatikana Mbezi Beach mkabala na hospitali ya Masana. Na leo nakwenda kuzungumza na mchambuzi pamoja na mtangazaji wa soka kutoka Azam Media Limited, Gharib Mzinga, tuweze kuangazia mtanange wa ligi kuu ya NBC ama Dar es Salaam Derby ambao nakwenda kuwakutanisha Azam FC pamoja na wananchi Yanga Sports Club ambao utapigwa tarehe 17 ya mwezi wa tatu, yani kesho mwezi huu wa tatu 2024 katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 2:30 za usiku. Gharib Mzinga, uko njema, uko fresh?
Alhamdulillah rabbil alamin. Hapo umenitambulisha kama mchambuzi na mtangazaji? Mimi sio mchambuzi.
Wewe ni mtangazaji tu? Hauchambui siku hizi?
Mimi sio mchambuzi. Michael Owen naye chambue nini?
Mbona unachambuaga vizuri tu?
Amna, mimi ni mtangazaji sawa. Mtangazaji yes, mtangazaji wa mpira wa miguu.
Uchambue.
Nachambua lakini sio career. Yes, sio career. Ni nachambua tu kwenye maono tu, yani mtazamo tu, kuna vitu fulani navijua.
Maoni, mtazamo wako.
Mafaa.
Sawa, mtangazaji.
Yeah, mtangazaji yeah.
Sawa, nimependa, umependeza, kanzu yako safi kabisa, mashallah.
Asante sana na wewe umpendeza sana. Mwezi mtukufu ndo mavazi yake, afu unajua sisi watu wa pwani.
Shukrani sana.
Sio? Ya siku watu wa pwani inabidi uonekane hivi kwenye mwezi huu. Kwa hivyo kuna baraka zake zinakuja, kuna vitu vinakukimbia kama ulikuja na jini lako hapa alinigusi. Kwa hiyo ndo mavazi yetu haya.
Sawa, Mzinga, tuangazie sasa mtanange wa ligi kuu ya NBC, Dar es Salaam Derby. Azam FC anakutana na Yanga Sports Club. Ukiwa tofauti wa alama tunaona ni 8. Yanga wako kileleni wana alama 52, lakini kwa Azam FC wako nafasi ya tatu wana alama 44. Tuambie mtazamo wako ukoje kwenye mtanange huo?
Bwana, mechi ni ngumu hiyo. Mara zote Azam na Yanga kwangu mimi pengine ndo mechi bora sana kwenye miaka hivi karibuni. Mechi bora kwa maana ya kwenye dakika 90 pale uwanjani. Angalia hata mabao yanavyopatikana, mechi zao wanacheza 3-2, 2-2. Silisha hivyo, kuna mechi moja ilisha 2-2 hapa. Yeah, kwa hiyo mechi fulani hivi inakusisimua, ina mabao ya kutosha na wanafungana, sio bao hizo wanafunga mtu mmoja. Lakini changamoto tu ni kwamba Azam siku za hivi karibu, miaka hivi karibuni amekuwa akistruggle sana kupata ushindi dhidi ya Yanga. Nakumbuka mara ya mwisho ilikuwa 2021, 21 msimu huo, 21 22, yeah, I think ilikuwa Prince Dube alifunga goli pale Benjamin Mkapa, bao fulani hivi mbali sana, akapeleka waya. Ile ndio baada ya pale Yanga wakawa wameenda na unbeaten 49 mbele baada ya ile mechi. Kwa hiyo baada ya pale sasa Azam akikutana na Yanga anapasuka, mara nyingi inakuwa hivyo, anapasuka ya, lakini zipo baadhi ya mechi zilienda sare, ikiwemo msimu jana walitoa sare mabao 2-2, Feisal akiwa Young Africans alisawazisha, sio? Lakini kuna mechi Yanga alishinda goli 1-0, ilikuwa mechi ya finali ya SFC msimu uliopita kule Mkwakwani Tanga. Lakini msimu huu wanakutana katika mchezo wa tatu. Mchezo wa kwanza ilikuwa ni ngao ya jamii, Yanga alishinda mabao 2. Mchezo wa pili walikutana katika ligi kuu, Yanga ikashinda tena, sio? Yes, 3-2, Stephane Aziz Ki, na wanakwenda kukutana tena katika mchezo mwingine. Kwa hiyo ni mechi yao hawa inakuwa bora tu. Yaani Yanga na Azam wakikutana, mechi yao inakuwa bora sana. Yaani kuna hostility fulani hivi naiona imejijenga, inafanya mechi yao kuwa bora sana. Inakuwa bora. Unajua hizi timu zote zinakimbia. Azam anakimbia sana uwanjani na Yanga anakimbia uwanjani. Kwa hiyo akikutana hizo mechi za timu ambazo wanakimbia inakuwa mechi nzuri, tofauti na labda Simba akikutana na Azam, Simba akikutana na Yanga, kwa sababu Simba hawakimbii sana uwanjani. Simba anamiliki sana mali uwanjani. Yes.
Kuna kitu nimekipata hapo Mzinga wakati unazungumza, unasema kwamba sasa hivi wengi wanatizama Azam pamoja na Yanga kama ndo dabi kubwa sana. Wengine kuna watu ambao wanachukulia hivyo, lakini japo wewe hujasema hivyo, lakini kuna baadhi ambao wanasema kwamba ile Simba na Yanga kama Kariakoo dabi kama kidogo hivi imepoteza ladha wao kwa mitazamo yao ambavyo wao wanazungumza. Na tunasema ndani ya dabi kuna dabi. Tukizungumzia Azam FC pamoja na Yanga, tunaona sasa hivi pia kuna ambao wanawania kiatu. Aziz Ki ana goli 13, ana assist 7, lakini Feisal Salum ana goli 12. Unaona hawa ni viungo lakini wote wanakimbizana sana katika swala zima la ufungaji. Ukitizama hapo unaona tena kutakuwa kuna dabi ya kwenye kufunga.
Of course, lakini kabla ya hiyo kwenye dabi ya kwenye kufunga, hebu tuangalie kwenye eneo la dabi bora. Unajua wanaosema Simba na Yanga kama imepoa hivi ukilinganisha na Azam na Yanga, unaweza kuelewa kwenye maana moja tu, maana ya kwenye pitch, yaani zile dakika 90 za pale uwanjani. Unajua tension inakuwa kubwa sana. Ila ndio hivyo, mmoja akimotea mwenzie anamtia, anamfunga goli nyingi. Ndio kama hivi mechi ya mwisho hii Simba alifungwa mabao mengi mechi yao ya mwisho alivyocheza. Lakini tofauti na hapo unakuta mechi zao zina tension sana. Ukija kwenye upande wa Azam na Yanga inakuwa kwenye dakika 90 na mpira, watu wanapenda mpira kwenye dakika 90 zile. Lakini hiyo haifanyi kusema kwamba dabi yao ndo bora sana ukilinganisha na ya Simba na Yanga. Hapana. Dabi ya Simba na Yanga imevuka katika maturity ya Tanzania. Ile ni dabi ya Afrika. Umeelewa? Na kuna watu sasa hivi wanasema hii dabi inastahili kuwa namba 2 pengine kama sio namba 1. Yaani sio top 5 tena, tuzungumzie top kuwa namba 2, namba 1 au labda namba 3, kwa sababu kuna dabi tayari zimeshapoteza mvuto. Ikiwemo hiyo Cairo dabi sijui huko ishapoteza. Hawa sasa hivi dabi ya South Africa imerudi tena katika ubora wake, kwa sababu sasa hivi wanaruhusiwa kuingiza full house. Wamerudi tena. Lakini tukija kwenye eneo la pili, eneo la dabi ya Aziz Ki na Feisal, pengine hii sio dabi, labda dabi ni Feisal na Mudathir Yahya, kwa sababu hawa wote ni Wazanzibari, wote ni viungo washoka tena, wote wamepokezana timu, huyu katoka huku kaenda huku, huyu katoka kaenda huku, kwa hiyo wamepishana. Lakini wote wapo kwenye fomu nzuri sana ya kupachika mabao. Kwa hiyo kwangu mimi naangalia zaidi ya hao watu hao wawili kwa hizo angles ambazo nimezungumza. Lakini Azizi na Fei unaweza ukakompare kwa sababu ndo wanaongoza kule kwenye race za mabao. Wanapitana tu bao moja. Utasema tu kwenye ufungaji, mbio za ufungaji bora, labda tukitumia hiyo lugha, mbio za ufungaji bora kuna hao wanakutana. Alafu Azizi wakati Fei wakati kwa Young Africans ilikuwa Azizi inabidi atoke kwenye namba 10 aende pembeni ili kumpisha Fei acheze kwenye namba 10. Yaani kocha Miguel Gamondi alikuwa Nasreddine Nabi alikuwa anaamini zaidi kwenye Feisal kucheza namba 10, alafu so Aziz Ki acheze pembeni ili ampishe Fei pale. Umeelewa? Baada ya kuondoka Nabi kaja kocha mpya Azizi namba 10 sasa hivi. Kwa hiyo yupo kwenye position ya namba 10 na anafanya vizuri. Kwa hiyo wanakutana namba 10 wawili, namba 10 ya zamani ya Young Africans na wa sasa ukilinganisha na sasa hivi anacheza kama false number 9 UFA, huku Azam FC wanamtumia kama mshambuliaji wa mwisho. Kwa hiyo lakini wote wana mazingira yanayofanana kwa maana ya caliber na position ambazo wamekuwa wakizicheza, wote ni viungo. So hawa nao wana mechi yao wawili, lakini hatuiti dabi, tunaita tu mechi ya kuwania kiatu cha ufungaji bora, lakini dabi ni Mudathir na Feisal. Yeah.
Sawa. Yanga wanakwenda kukutana na Azam FC wakiwa na mshambuliaji mpya Joseph Gede, lakini Azam FC mshambuliaji wao ambaye alikuwa anaambiwa kwamba ni hatari sana, Prince Dube hayupo. Unaonaje hapa katika hizo nafasi?
Hizo nafasi umezungumza, lakini umezungumza upande mmoja wana huyu, upande huu hawana huyu. Lakini Gede yupo Yanga, anaweza kaanza au asianze. Yeah, anaweza kaanza Clement Mzize au yeye. Lakini ukija pia kuna Kennedy Musonda. Sio hivi bado hajaondoka eh?
Yupo.
Bado yupo Kennedy naye.
Hujaangalia siku nyingi eh?
No, kuondoka na maanisha kwenda Zambia national team. Inabidi aende Malawi, kuna tournament wanacheza Zambia wanachezea Malawi. Lakini ukija upande wa pili kwa Azam wanamtumia Feisal sasa hivi kama mshambuliaji wa mwisho. Yes, namba 9 kivuli. Wanamtumia na performance yake nzuri dhidi ya Dodoma Jiji, alifunga mabao mawili. Unakumbuka eh? Yeah, performance yake nzuri. Nafikiri ndio mechi ya kwanza ilikuwa kumtumia kama false number 9. Alikuwa na performance nzuri. Lakini ukija kwenye mshambuliaji wao mwingine wa mwisho Azam, wana washambuliaji wa mwisho wa tatu, so wa mwisho. Wa mwisho kuna Alassane Diao ambaye amefanya operation huko South Africa. Ya Prince Dube ambaye ndo hivyo ana sakata lake, lakini wana mwingine nani? Yule mchezaji mpya yule kutoka Amerika Kusini, jina lake linanitoka. Najua Franklin Navarro, yes, Franklin Navarro ambaye na yeye anaweza kucheza pia kama namba 9, lakini sidhani kama anaweza kumtumia kwa sababu unajua hata game time hapati.
Franklin, eh?
Kwa hiyo sidhani kama anaweza kumtumia kwenye hiyo mechi kubwa, mechi ambayo pengine yeye haifahamu vizuri. Inahitajika hii mechi acheze mtu ambaye anaifahamu vizuri hii mechi. Kwa hiyo hao kina Sopu wanaifahamu, kina Faisal wanaifahamu. Kwa hiyo pande zote mbili wana alternative. Kwa upande wa Gede anaweza kaanza au asianze yeye. Upande wa Young Africa, upande wa Azam anaweza kaanza Faisal kama namba 9 au wakatafuta option nyingine ya kucheza Franklin Navarro kama kocha itampendeza.
Mashabiki wa Azam FC ukizungumza nao wanakuambia kwamba sisi tuna faida sana kwa sababu tunaye Sopu anamfahamu sana na kumuotea sana Diarra. Unamuona kocha Dabo ama kocha Bruno Ferri akiwa na faida kuwa na Sopu ambaye pengine wengi wametumia kama vile akimuotea Djigui Diarra kwa sababu alifunga hat-trick kule katika FA.
Sopo alikuwa anafanya vizuri sana hapa. Mechi mbili za mwisho nafikiri hajamfunga. Ile ya Ngao ya Jamii pamoja na ya ligi, lakini kiujumla Sopu naye miongoni mwa funguo nzuri sana kwa Azam ambazo wanazitegemea zikafungua mlango wa Young Africans. Na Sopu sasa pengine anaweza kumwanzisha kocha Dabo kwa sababu ya hiyo tabia ya kumfahamu mpinzani. Unajua kuna ule mchezaji anakuwa na kismart na timu fulani. Sopu anaiko kismart na Yanga. Ingawaje hapa karibuni tumezungumza kwa na struggle. Lakini kwenye kikosi pia cha Azam sasa hivi kocha anamuona anacheza na Ayubu Lianga kwenye winga moja, anacheza na Kipre Junior katika winga nyingine, na hao ni wachezaji wazuri sana. Kipre Junior ana mabao 7, sio? Mabao 7 na assist za kutosha, kama sio 6 hivi, kitu kama hicho. Kama sio 4 au umo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaweza kuanza kwenye mechi, na Ayubu Lianga anaweza kuanza kwenye mechi. Sopu siku za hivi karibuni amekuwa akitokea benchi, lakini kwenye mechi kama hii anaweza kaanza naye. Kaanza kama winga moja yeye, winga moja anaweza kaanza na Kipre of course, au labda na Ayubu Lianga. Na hawa kwa sababu wanapambana kuchukua position, kuchukua nafasi katika timu, kwa sababu hata Idi Nado naye amekuwa akiwa challenge yake, akipata nafasi akiingia naye anakuwa anaonyesha kitu, hata kama afungi unamuona anavyopambana kuonesha kutengeneza nafasi kule juu. Kwa hiyo Azam ana utajiri wa mawinga hata kama sio Sopu lakini ana wachezaji wengine ambao wanaweza kufanya vizuri. Anamwangalia zaidi Kipre Junior kwa msumbufu sana. Mechi zake dhidi ya Young Africans amekuwa akisumbua mno.
Sawa, tuwatazame Yanga Sports Club ambao sasa hivi kwa wakiimbwa kwamba wana wachezaji hatari na wengine wanasema wana kikosi kipana na bora zaidi, faida ambayo yuko nayo kocha Gamondi kwa wachezaji.
Na timu nzuri. Yanga ni timu nzuri, nzuri timu. Nikizungumza timu, achana na mchezaji mmoja mmoja. Timu kama timu wanayo nzuri. Namba zinaonesha wamefunga mabao machache katika ligi, wamefunga mabao mengi, wamefunga mfululizo, wanashinda mechi zao nyingi mfululizo. Mara ya mwisho walipoteza na EF, sio? Yeah, walipoteza na EF katika ligi. Tofauti na hapo ukumbuki tena mechi gani ambayo labda walistruggle. Wamekuwa tu wakishinda, timu ya kushinda tu. Umeelewa? Kwa hiyo wana timu nzuri, timu nzuri sana. Miguel Gamondi kaitengeneza timu imara. Lakini pia ukiacha kwenye timu nzuri kama unit, twende kwenye mchezaji mmoja mmoja. Still wana wachezaji ambao wana quality ya kuamua mechi. Mchezaji kama Pacome ana ubora mkubwa wa kuamua mechi, kashaamua mechi kadhaa, tena mechi kubwa. Lakini ukija kwa Stephane Aziz, nafikiri mechi iliyopita ya mwisho ambao walicheza Yanga na Azam, yeye alifunga hat-trick, right? Yeah, alifunga hat-trick. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye Yanga watakuwa wanajivunia kuwa naye katika hiyo mechi akiwa na utimamu wake ambao umekamilika, au wana mchezaji mzuri. Lakini siku za hivi karibuni tumemwona Mudathir Yahya.
Balaa.
Yeah, Mudathir naye sometimes timu imekuwa ina struggle, inaenda kwenye mazingira magumu kwenye first half, atakuja kulainisha. Atafunga goli la kwanza afu unaona mengine na flow. Kwa hiyo wana hawa wachezaji watatu ambao kwangu mimi nafikiri ni wazuri kwenye scoring, wanaweza kufanya chochote wakati wowote. Ingawaje pia bado tu kila eneo ambalo nafikiria Young Africans wana wachezaji wazuri. Angalia ile performance ya Kwasi Atola yao right back, sio? Angalia alivyokuwa na kiwango bora, anavyoenda juu, anavyo assist, namba zake za assist haziongopi. Kwenye safu ya ulinzi Ibrahim Abdullah Ibra Bacca na Dickson Job, partnership yao ni nzuri sana. Kushoto ku Nickson Kibabage naye anafanya kazi nzuri, lakini una kazi ya kuibit safu ya kiungo ya Young Africans ambayo ni ngumu sana. Ukitoka hapo una kazi ya kuvuka ulinzi wa Young Africans ambao ni bora sana. Na ukimaliza hapo inabidi umvuke Djigui Diarra, golikipa bora kabisa. Yeah, kwa hiyo ni kazi ngumu pia. So Young Africans wana timu nzuri sana, nzuri.
Sawa, yote kwa yote kiujumla, sasa unaitizama kama mechi ya namna gani?
Mechi bora, mechi ambayo natarajia pia kuona mabao ya kutosha yakimwagika. Mabao yatamwagika. Hiyo ni dhana ambayo niko nayo. So mechi zao nyingi zinakuwa zinatoa mabao wale. Mechi ambayo ilitoa bao moja tu kwa hivi karibuni ndio ile ya finali ya SFC, ambayo na yenyewe pia ilikuwa ina tension. Unajua finali, kuona finali inatoa mabao mengi ni ngumu sana. Kwa hiyo ilikuwa ina tension fulani hivi, lakini Yanga walifunga bao kupitia Kennedy Musonda. Yeah, wakawa mabingwa. So na tutarajie kuona mechi yenye ushindani, mechi yenye mabao ya kutosha. Nani anafungwa sijui, kwa sababu timu zote zina mzani mzuri kwenye kufunga. Wote wanaweza kufunga. Yeah.
Asilimia
50-50.
Sawa. Gharib Mzinga anatoa asilimia 50 kwa 50 mchezo wa ligi kuu ya NBC Dar es Salaam Derby, Azam FC pamoja na Yanga Sports Club ambao utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa kesho tarehe 17 mwezi wa 3 2024 majira ya saa 2:30 usiku.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.